Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Mimi naitwa Chiro Omari, mwenyekiti kamati ya ulinzi na usalama Tabata Kisiwani.
Inaelekea hapa kunakuwa kuna kazi ya nguruwe na inavyosemekana leo alionekana nguruwe maeneo asubuhi, ni kweli ninalozungumzia?
Mimi mwenyewe nimepigiwa simu, sijathibitisha na wala sijamuona, lakini nimepigiwa simu anasema imamu ametangaza, anatangaza kiashirio kama cha hali ya hatari, anasema waumini wajitokeze, mwenye silaha wakimbilie msikitini. Kwa hiyo washiri wangu nikajua sasa ni tayari labda ni mapambano kati ya Wakristo na Waislamu au wachinja nguruwe na watu wa msikitini. Unaona bwana? Lakini baada nilipofika hapa anasema ni kweli, baada jaziba imempanda ametangaza, lakini sio kwa ashirio ya kwenda kuvunja amani, ajitokeze na silaha kumzuia nguruwe.
Wewe kama mkazi wa eneo hili ulishasikia hizo taarifa kana kwamba unaripotiwa na viongozi wa hapa msikiti kama kuna tatizo la kuwa na nguruwe wanasogea maeneo mpaka huko?
Ni kweli.
Baada ya kwamba ulichukua hatua gani?
Tatizo hilo tumechukua kila hatua mpaka hili swala tumelipeleka kwa OCD, analifahamu, lakini bado kuna taratibu ambao wanahusika. Hili swala lilifika mpaka kwa mkuu wa mkoa.
Kwa hivyo serikali inatambua hili swala.
Swala la mgogoro wanafahamu kati ya machinjio na msikiti.
Wewe kama Muislamu, huyu nguruwe anapokuja maeneo mpaka ya huku inakuwa na madhara gani kwako wewe?
Mimi sizungumzii Uislamu, mimi nasema mimi ni mwenyekiti kamati ya ulinzi na usalama. Mkristo ni wa kwangu, Muislamu ni wa kwangu.
Kwa maana nguruwe anakuwa analeta kama ugomvi fulani maeneo hapa kati ya wakazi wa hapa na hao wanaotupia nguruwe.
Ndio maana nimefika kwa haraka kuja kudhibiti hilo tatizo. Nilijua kwa sababu baada alionipigia simu anasema bwana imamu wa msikiti anatangaza mwenye silaha yoyote ajitokeze, mkimbilie msikitini, nguruwe ameingia msikitini. Kwa hiyo mimi washiri wangu nikajua sasa wakishatoka hapo wanaenda kuvamia machinjio ya nguruwe. Ndio maana nimekuja haraka. Wataenda kuvamia machinjio. Lakini baada nilipofika nilipokutana naye anasema sio hivyo, ni kweli ametangaza hivyo, wajitokeze waje na silaha, lakini kumzuia nguruwe, sio kwenda kuvamia machinjio ya nguruwe.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Lulu Hamisi.
Ilikuwaje kuwaje kama nguruwe kufika hapa?
Sisi hatujui, tulikuwa tunaona nguruwe tu amepita huko anataka ingie msikitini, ndio tukaambia shehe wetu akachukua action ya kutangaza ili watu waje kutusaidia asiingie msikitini kwetu kwa sababu ni najisi kubwa sana.
Kwa Waislamu nguruwe ni najisi kubwa sana.
Ni
Kiasi kwamba akija akaingia hapa inakuwa inatokea madhara gani?
Msikiti unakuwa sio tohara tena na wanafunzi pia unakuwa sio tohara kwa sababu ni najisi kubwa katika Uislamu.
Hivyo haipaswi kuswali nguruwe anapoingia msikitini.
Ndio.
Asante sana. Mambo? Unaitwa nani?
Muhammad Athumani.
Unasoma madrasa hapa?
Firdaus.
Ulimuona nguruwe akiwa akikatiza maeneo haya?
Ndio.
Ulichukua hatua gani ulipomuona nguruwe?
Tulipomuona nguruwe sisi tulikuwa darasani tukamwona nguruwe anapita pita hivi, ndio tukaenda tukamwambia ustazi.
Ukaenda kumwambia ustazi?
Ndio.
Asante. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Jina langu naitwa Shakila Habibu.
Ni mkazi wa maeneo haya? Nguruwe na ilivyoelekea asubuhi, maeneo ya asubuhi alikatiza hapa, si ndio?
Mimi nilikutana naye pale, nikamkimbilia mtoto kwanza, nikaacha kufanya nini? Nikaacha kumkimbiza. Baadaye sasa watu kila mtu akanani, nikasema jamani nguruwe, kila mtu akainuka, ndio sasa kasikia sasa naye akawa anamkimbiza sasa watu. Wa mtu kila mtu anatoka na jiwe, kila mtu anatoka na nini. Lakini mimi nimevaana naye hapo naenda kuchota maji. Nikakimbilia mtoto kwanza nikamwacha yeye akarudi hivi.
Wewe kama Muislamu nguruwe ana madhara gani kwako?
Madhara yake nagisi.
Ina maana anapokuwa anakukaribia inakuwa inaleta mtafaruku.
Hapo akimng'ata mtoto anaweza akammeza akafa, au akamng'ata mtu sehemu ikawa ni madhara kwetu akafa mtu na nagisi akawa naye.
Sawa.
Mdogo inaweza ikammeza.
Asante sana.
Kwa hiyo ulimuona kabisa? Nilimuona kabisa na akawa akakimbia hivi. Na huyu hapa na wote tumemuona.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kwa jina naitwa Ustadh Twalibu Hassan Bakari Nyumba, ni imamu mkuu wa Masjidi Firdaus. Katika mtaa wetu wa Zahanati kuna jirani, kuna machinjio ya nguruwe.
Na machinjio yanatusumbua sana katika eneo letu hili, na leo imetokea taharuki hiyo, nguruwe kutaka kuingia msikitini, nguruwe kutaka kuingia msikitini. Nikawahi mimi kuzuia hilo swala kwa kutoa taarifa kwa waumini ili waje wakimbilie hapa kuweza kumzuia nguruwe huyo asiingie msikitini. Kwa imani yetu kwamba nguruwe ni najisi na ni najisi kubwa sana, na ndio maana tukafanya haraka sana kumzuia ili asije akaunajisi msikiti. Na huu umekuwa ni usumbufu mkubwa sana, na hili swala tumelifuatilia bila mafanikio yoyote. Tumeenda kituo kidogo cha polisi na tukaenda serikali za mtaa, tumelalamika sana na ushahidi tunao, na tumetoa taarifa mbalimbali. Na siku moja leo kutokea jambo kama hili na tukarusha tukio hili sehemu mbalimbali mpaka kwa mkuu wa wilaya tulirusha hili tukio hili na tunalifanyia kazi mpaka dakika hii, lakini cha maajabu naona bado limekaliwa kimya, kwa sababu tunaamini kabisa kabisa hilo eneo haliruhusiwi kufuga nguruwe. Hilo eneo haliruhusiwi kwa sababu ni mazingira yapo jirani na mazingira ya watu, na wala sheria za kanuni za ufugaji hazistahiki kuwepo katika eneo hilo mifugo ya nguruwe.
Kuingia msikitini inaashiria nini?
Na sheria ni uvunjifu wa amani, kwa sababu ni kuchezea imani za watu. Kama Waislamu hatutaki eneo hilo, au imani yetu nasema hivyo kwamba nguruwe kwetu ni najis na wao wanaachia ovyo kama mbuzi tu. Maana ni uvunjifu wa imani, ni kufanya makusudi, na wanajua kabisa hilo, na wanajua kabisa eneo ni la msikiti, lakini wanaachia ovyo ovyo wa nguruwe kama mbuzi tu vile. Msikiti upo Tabata Kisiwani, mtaa wa Zahanati, si mbali sana kutoka hapa na eneo la ufugaji wa nguruwe.
Mbaya sio na sasa imeshakuwa kero mpaka mnatuletea mavyombo ya habari ya nini?
Nisikilize vizuri. Kiashirio alichotangaza imamu wa msikiti. Hivi kuna gari zinakuja. Sawa bwana. OCS anakuja, kuna gari zinakuja. Kiashirio alichotangaza imamu wa msikiti sio kizuri. Tulitarajia baada ya kutoka pale, manake watu mwenye panga mwenye shoka ajitokeze. Kinachofuatia ni nini? Sikuja kuvamia machinjio. Umeelewa vizuri? Ndio maana na huyu umemwona amekuwa amekuja, yeye hakuja kwa ubaya. Kiashirio kilichotangazwa msikitini. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ndicho hicho unachoona watu tumekuja. Na hata hizo gari zinazokuja na mimi napiga simu. Hasa kama tunasema mwenye panga, mwenye shoka, watu mje msikitini hapa, nguruwe ameingia msikitini. Kinachofuatilia ni nini? Wakitoka kule manake sikuja kuvamia machinjioni.
Sasa wanakuja kuuana eh.
Ehe. Kwa hiyo ndio unaona watu tumekuja haraka. Kwa hiyo na hawa wanaopigiwa simu waandishi wa habari wamefika kwa swala hili. Kwa hiyo kukuhoji wewe sio kwa ubaya. Unaona bwana, uelezee uhalisia wako. Sawa bwana, wewe ni Mtanzania na mkazi wa kisiwani. Umeelewa vizuri? Na bado vile vile gari itakuja. OCS bado atahitaji viongozi wa pande mbili. Umeelewa? Gari zinazokuja bado vile vile watahitaji watu viongozi wa machinjioni na viongozi wa msikitini. Kuna gari ziko njiani zinakuja. Kwa hiyo hili sio wamekuja hapa, hawakuja kwa ubaya. Unaona bwana, wewe unaelezea tu jinsi kama unavyolipokea. Wewe hujui.
Yaani ndio kwanza nimepata taarifa sasa hivi hapa mnavyokuja ndio mnaniambia kuna nguruwe ameenda hivi. Ndio nimeuliza naambiwa ndio nauliza sasa naambiwa hapa kuna nguruwe.
Ndio hivyo huyu unaelezea uhalisia wako.
Elezea vile walikuwa wanatangaza kwamba mwenye panga mwenye ni kama mlivyokuwa mnaongea.
Kiashirio nilichokisikia mimi nilipopigiwa simu. Kwa
Ngoja.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.